Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Sasa unaambiwa Simba yatawala tunzo za TFF 2021 da Bocco MVP wa ligi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeungana na sisi, lakini pia asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Hatimaye shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB jana walitoa tunzo za msimu wa 2020-2021 kwa wachezaji, makocha, waamuzi na viongozi ambao walifanya vizuri huku Simba ikitawala. Naam. Nikukumbushe pia Instagram account yetu ni Talent Online TV, pia Facebook ni Talent Online TV. Hafla ya kukabidhi tunzo hizo ilifanyika jana usiku wa Oktoba 21 kwenye ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere uliopo Posta, Dar es Salaam. Tunzo hizo ziligawanyika katika makundi makuu matatu ambazo ni ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia maarufu kama FA na ligi ya wanawake. Wakati tunaelekea mitamboni, kuna vipengele ambavyo havikuwa na maswali mengi kama tunzo ya mfungaji bora ambayo ilikwenda kwa John Bocco aliyefunga mabao 14. Tunzo ya timu bingwa ya ligi kuu na FA ambayo ilikwenda kwa Simba. Lakini kuna vipengele ambavyo viliwaumiza vichwa watu wengi kama tunzo ya beki bora wa msimu Dickson Job wa Yanga, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wa Simba, huku kura nyingi zikionekana kwenda kwa Shabalala kutokana na takwimu zake kuwa juu kuliko wengine. Tunzo ya kipa bora ligi kuu na FA kura zikiwa nyingi zaidi za Aishi Manula wa Simba na kumwaga mwenzake Haruna Mandanda Mbeya City, Jeremia Kisubi Prisons, Faruk Shikalo KMC na Setuba James wa Biashara. Tunzo ya timu yenye nidhamu ilikuwa inawaniwa na Coastal Union, Simba na Mwadui, huku Mwadui akionekana kuwa na nafasi nzuri ya kutoa tunzo hiyo kutokana na kuwa na kadi chache na kucheza kwa ari hadi mwisho licha ya kushuka daraja mapema. Tunzo ya mchezaji bora wa ligi kuu na FA ilionekana kumwegemea zaidi John Bocco, huku akiwaacha kwa mbali kidogo Clatous Chama, Mukoko Tonombe, Faisal Salum na Luis Miquissone. Didier Gomes, George Lwandamina na Francis Baraza wakiwania tunzo ya kocha bora. Ramadhan Kayoko, Ahmed Arajiga na Emmanuel Mwandembwa wakiwania refa bora. Kilitajwa pia na kikosi bora cha msimu, kulikuwa na tunzo ya mfungaji bora, kipa bora, golikipa bora, timu bingwa na mchezaji bora chipukizi kwa upande wa wanawake. Aisha Masaka akiwa mfungaji bora akitokea Yanga, sambamba na Amina Ali wa Yanga akiwa mchezaji bora, Musa Mgosi wa Simba, Edna Lema wa Yanga na Ali Ali wa Simba wakiwania tunzo ya kocha bora. Ilitolewa tunzo ya heshima sawa. Ilitolewa tunzo ya heshima ya soka la wanawake pia. Kulepo na tunzo ya rais wa TFF, tunzo ya mchezaji gwiji wa tunzo ya heshima pia, kiungo bora ligi kuu na FA nazo pia zilitolewa. Clatous Chama, Mukoko Tonombe na Faisal wakichuana. Tunzo nyingine ni mchezaji bora chipukizi ligi kuu, kamishna bora, meneja bora wa uwanja. Bwana, mambo ndo hivyo yalivyokuwa. Ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kufikia hapo, mimi niseme sina la ziada. Asante.